Hai. Ninakushukuru Baba kwa sababu Mungu uko katikati yetu Bwana. Namleta mjoli wako, namleta mtumishi wako Baba madhabahuni pako. Sema naye Mungu, mpe kile ambacho Mungu umekikusudia kwa kanisa, kila atakalolizungumza mahali hapa likapata kibali mbele zako, likapata kupenya ndani ya mioyo ya watu, watu wakafunguliwe, wenye njaa, wenye kiu, wenye matatizo. Kuna watu ambao Bwana hata sasa hawajui hatima yao ya kesho. Katika jina la Yesu, kupitia madhabahu hii ninaharibu na kuangusha kila falme, kila mamlaka, kila roho chafu kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, ninasihi nguvu yako Baba, Roho Mtakatifu ambaye anafikiri kupita fahamu zetu, akaguse fikra zetu na mawazo yetu. Ninakataa roho ya mazoea katika jina la Yesu. Ninakataa hali ya mazoea katika jina la Yesu. Roho ya kuzoea neno la Mungu kwa jina la Yesu. Roho ya maarifa, roho ya kuchunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toeka katika madhabahu yako, toeka katikati ya mioyo ya watu katika jina la Yesu. Mungu wangu, nakushukuru kwa sababu utakwenda kutuhudumia sawa sawa na kusudi lako, nasi tunajiacha mbele zako tukiamini utakuwa katikati yetu. Ni katika jina la Yesu lipitalo majina yote, naomba nikiamini hivyo Mwokozi wetu, amen. Haleluya kanisa. Basi tukiwa katika utulivu huo, nikiombe basi wale ambao mko nje tuingie ndani tuketi madhabahuni pa Bwana ili tuweze kusikia chakula kizuri kabisa kutoka kwa mchungaji wetu Ngusa. Karibu anapokuja, naomba tafadhali makofi, tumpe Bwana utukufu kwa sababu ni kwa neema zake tu. Haleluya.
Ni kusalimu katika jina la Yesu. Niwasalimie kupitia jina la Yesu tena. Ndugu waliotajwa kidogo wakati anaongea Mama Elidadi, Dr. Eunice yuko hapa? Dr. Eunice, hebu simama. Hawakufahamu wengi. Huyu ni daktari yuko Kitete, na siku ile ya ajali ya Elidadi aliona tu kwenye grupu lile la Yerusalemu. Nikashangaa, namuona anafika, naulizia huyu yuko wapi? Mungu akubariki sana binti yetu. Nitambue pia mwimbaji wa cheo. Nashukuru hii kama wiki ya pili ya tatu nimekuona unakuja. Nafikiri kama ni maono maono, ukija utumbukie Sayuni. Tumpigie makofi ndugu yetu kutoka. Na baada ya kusema hayo, ninataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Naomba unipe dakika 40 yawezekana, na niombe msomaji mzuri nani amejiandaa kutusomea ambaye atakuwa anapata haraka? Hayupo? Sawa, asante sana. Mwishoni tutaombea watu wanaoenda Kigoma, lakini mwishoni pia nitatoa shukrani kwa watu ambao walitusapoti wakati wa maombi ya siku 40. Lakini nianze na maneno ya Mungu. Mchungaji kiongozi yuko Dodoma kihuduma pale CCC Lazo. Salamu nyingi sana nawatumia. Nataka tuongee habari za Roho Mtakatifu katika kanisa. Roho Mtakatifu katika kanisa, umuhimu wake, ana nafasi gani? Tutaangalia kanisa la kwanza ambalo lilikuwa linatembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Wakati tunaliangalia kanisa la kwanza, wewe utakwenda unaangalia kanisa la leo tulionalo, na utajilinganisha. Je, tunatembea sawa na kanisa la kwanza au kuna sehemu tumepunguza kidogo? Na tunapojipima kwa kanisa la kwanza, ni wajibu wetu sasa Tafuta namna gani turejeshe nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inatembea na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na mambo kama haya yafuatayo. Kanisa hilo ambalo lilikuwa la mitume na lilianza tu mara tu Yesu alipopaa siku ile ya 50 toka Pasaka, Roho Mtakatifu aliposhuka, ndiyo kanisa la kwanza lilianza, na likaanza kwa kutegemezwa na nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu wakaanza naye. Kanisa hili lilikuwa ni la watu la waumini waliookoka, walikuwa wanaokoka kweli kweli, na si kwa kuigiza. Walikuwa ni watu waliookoka, ni waumini waliookoka. Sasa ninapoongea hivyo, angalia makanisa yetu sasa hivi hapa tuko zaidi ya 400, maana viti vyote hivi mkivikalia tu, ukiacha mabenchi na manini, ni 417 kama sikosei. Kwa hiyo ninahesabu kwamba hapa tunaongea na watu 400, zaidi ya 400. Je, ni wote wameokoka au wamekuja kwa sababu ni Jumapili? Lakini kanisa la kwanza lilikuwa la waumini waliookoka. Ya kwanza hiyo. Ya pili, walikuwa waumini waliojazwa Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza lilikuwa na sifa ya waumini waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Leo je, makanisa yetu yana waumini waliojazwa Roho Mtakatifu? Yana waumini waliobatizwa na Roho Mtakatifu? Lakini sifa nyingine, waumini waliokuwa na karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu hazikuwa tu kwa wale walimu au wachungaji, ziliachiliwa kwa kanisa. Kwa kanisa la kwanza, waumini wao walikuwa wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu na karama. Na karama za Mungu zinapokuwa kwa kanisa hazichagui mchungaji, mwinjilisti, mzee wa kanisa. Nguvu ya karama za Mungu zinakuja kwa muumini yoyote yule, na ndio kanisa la kwanza likatembea katika sifa hiyo. Lakini nyingine, waumini waliokuwa na uwezo wa kuhubiri Injili. Leo tuna waumini huku wana miaka kadhaa katika kanisa, lakini hawana uwezo wa kuhubiri. Na kuhubiri si lazima madhabahuni. Unapoongea na mtu, unapomshuhudia mtu, ni sehemu ya kuhubiri. Kwa hiyo hawa kanisa la kwanza walikuwa na sifa ya kuhubiri Injili ya Yesu, wakaihubiri kweli kweli. Ukiangalia mitume hao walipokuwa wamejaa nguvu ya Mungu, hawakujua mipaka ya nchi, hawakuwa limited kwenye nchi yao tu, wakaanza kujitanua kwenda mahali popote, lakini lengo ni kuihubiri Injili. Ndio maana Matia katika historia, yule mtume ambaye alichukua nafasi ya Yuda alikuja kufia Ethiopia akiwa kazini, akiwa akihubiri Injili Ethiopia. Ina maana alitoka kwenye bara ya Ulaya akaja bara la Afrika, lakini lengo ni nini? Alikuwa amebeba Injili ya Yesu. Leo kama tungekuwa na sifa ya kuhubiri, tungewaleta mamilioni kwa Mungu wengi sana. Tukitawanyika hapa tukahubiri Injili, mji wote unataharuki. Sifa ya kanisa la kwanza. Lakini waumini waliofundisha neno la Mungu kwa usahihi, akisimama mchungaji.
Yamepindishwa pindishwa, watu wanahalalisha vitu kwa sababu ya manufaa yake. Akifundisha anaangalia vitu gani vinavyomkwamisha, akiona vinamkwamisha anapindisha andiko la Mungu. Lakini sifa ya kanisa la kwanza, walifundisha maneno ya Mungu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo unalipata. Matokeo ya kuwa na sifa hizi kanisa la kwanza yalitokana na siku ile ya Pentekoste. Niombe sasa tusome andiko hilo, Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, anza ule mstari wa kwanza.
Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni.
Hebu rudia tena, maiki ikae vizuri.
Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio. Ndio. Ndio, endelea.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio. Ndio.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio. Sawa kabisa.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Ndio. Ndio. Ndio.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Ndio. Inatosha hapo. Baada ya Yesu kuwaacha, amepaa, amewapa maelekezo sahihi kwamba msisubutu kuanza kazi hii ya Injili, nendeni mahali mkakae pamoja, mkangoje nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye leo tunamsema Yerusalemu hapa. Tunaongelea habari ya Roho Mtakatifu. Wenzetu waliambiwa kabla ya mambo yote msubiri kwanza hiyo roho, nguvu mpya ambayo itakuja. Walipokuwa katika chumba wakiomba, hawakuambiwa ni siku gani Roho wa Mungu atakuja. Wakaomba siku ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu, wanaendelea kuomba. Biblia inasema wakadumu katika kuomba, na katika kile chumba inasemekana, yawezekana ni chumba kile ambapo siku ile ya karamu ya mwisho walikaa kwa ajili ya Yesu wakati anawaaga, lakini Biblia haisemi wazi. Wakati mwingine wanafikiria ya kwamba yawezekana chumba walichokuwa wao ni sehemu ya hekalu. Mahekalu ya wenzetu walikuwa wanajenga, kama umeliona la Suguye, ni kanisa hili, lakini kunakuwa na vyumba vingine, ukumbi, sijui chumba cha nini. Wanafikiria kwamba yawezekana hekaluni kulikuwa na eneo ambalo pia walikuwa wamekutana kwa ajili ya kuomba, wakingoja siku ya kupokea nguvu mpya. Na hii wanathibitisha kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu waliokuwepo kwenye maombi hayo walikuwa wale mitume 11, lakini na ndugu wengine 109 walikuwa humo, jumla inaleta 120. Sasa wanajiuliza, ingekuwa kwenye chumba kile walichofanya karamu na Yesu, huenda wasingetosha, maana walikuwa ni wengi. Kwa hiyo bado inafikirika hivyo, lakini tunachokitambua Walikuwa pamoja kwenye chumba wakiomba. Mungu wetu asifiwe. Roho Mtakatifu alipokuja kwao, kilichowatambulisha ni kule kunena kwa lugha, na waliponena kwa lugha, maana siku ile ilikuwa ni siku ya sikukuu ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Nisikuache sasa hapa. Siku ile Roho Mtakatifu anakuja kwa kanisa, ilikuwa ni sikukuu maalum ya Wayahudi ya mavuno, ya kuleta mavuno, kuleta malimbuko, kuleta wanyama. Walikuwa wanaifanya kwa mwaka mara moja. Tulipoenda Kenya mwaka fulani, tulienda kanisa moja, walikuwa na siku hiyo ya mavuno. Wanasayuni watakumbuka tulioenda nao mara ya kwanza kabisa tulipoenda kurekodi koro. Tulienda kwenye kijiji kimoja ambako tuliumwa na mbu wanene kama nzi. Unamwona ni mbu lakini ni mnene kama nzi. Tulienda kule siku ile, kulikuwa na sikukuu ya mavuno. Na hata Tanzania hapa kanisa yetu kuna makanisa bado yanaendelea na sikukuu ya mavuno, lakini siku ile ya mavuno walikuwa wanakuja makabila yote, wengine kutoka Misri, Mesopotamia kule, wote walikuwa wanakuja kutoka Asia, walikuwa wanakuja. Ndio maana inasema ya kwamba walipoanza kunena kwa lugha, watu wakajishangaa, maana wakawa wanasikia sauti na maneno yanayotamkwa ni ya kabila yake. Mtu ametoka Misri, lakini anasikia wanaongea lugha yao. Na hii ndio ilikuwa inatambulisha ya kwamba siku ile nguvu ya Mungu ilikuwa imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Mitume kuanzia siku hiyo kanisa likatengenezwa litembee na Roho wa Bwana. Mungu wetu asifiwe. Aliyekuwa ni mwoga akatiwa nguvu ya kuendelea bila woga. Aliyekuwa ni mdhaifu akatiwa nguvu aendelee bila kuwa mdhaifu. Roho wa Mungu aliingia akashika usukani wa kanisa. Roho Mtakatifu akawa uhai wa kanisa. Ninapoongea leo na kanisa la leo, na uangalia uhai wa kanisa na ulinganisha na kanisa la zamani la mitume, na uona kama unafifia. Nguvu hiyo naiona kama inafifia. Kuna mahali tumekengeuka, kuna mahali tunakwenda bila kuwa na nguvu ya Mungu, lakini ni lazima tuseme na tukumbushane, maana tuko katika dunia hii. Mungu wetu atusaidie sana. Bila Roho wa Mungu kuna mambo ambayo hatutayafanya kwa kiwango cha kimungu, lakini tukiwa na Roho wa Bwana tutatembea na sifa za kanisa la Pasaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku ile inasemekana ndio ni Pentekoste, inaitwa Pentekoste ya Yerusalemu. Lakini baadaye kuna maeneo walikuwa wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaziita zingine. Kuna Pentekoste ya Samaria, kuna Pentekoste ya Kaisaria, Pentekoste ya Antiokia na Pentekoste ya Efeso. Lakini inayoiongelea Pentekoste ya Yerusalemu siku ile ya 50. Kwa hiyo siku ya mavuno, siku ile Petro alipoinuka, hatujamaliza mstari hii, akaanza kuhutubia, waliokoka watu wengi kulingana na mavuno, kama sikukuu ya mavuno, lakini ile ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya watu kuokolewa. Ndiyo maana toka mahali pale wakaiweka sikukuu ya Pentekoste badala ya kuwa sikukuu ya mavuno, kwa sababu.
Siku ambayo walifumaniza wakiwa wanaendelea na sikukuu yao ya kawaida, lakini Roho wa Mungu akaja siku hiyo hiyo, na sijui kwa nini alikuja siku hiyo hiyo. Yawezekana alikuja siku hiyo hiyo kwa sababu kulikuwa na umati wa watu wengi wameenda kwa ajili ya sikukuu hiyo. Alitaka wajue ya kwamba ipo nguvu. Haleluya! Nataka niseme nafasi ya Roho Mtakatifu katika kanisa alivyopewa priority, alivyopewa umuhimu Roho Mtakatifu. Tuangalie andiko kutoka Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu alivyopewa umuhimu.
Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
Ehe. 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 Mhm.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho
Ehe, Roho Mtakatifu
Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
ehe. Mhm.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Mhm. Asante sana. Moja ya nafasi waliompa kanisa la kwanza, Roho Mtakatifu alipewa umuhimu wa kuongoza mambo yote na mashauri yote ya kanisa. Mambo yote ya kanisa, mashauri yote ya kanisa, walijua ya kwamba ni Roho Mtakatifu atakayeyakamata. Ndiyo maana wakati wamekaa wakiwa mitume 11, Yuda ameondoka ameshajiua, wakasema ni lazima tupate wa kushika nafasi ya Yuda. Tumpate wapi? Walikuwa na sifa kadhaa, lakini sifa zile hazikutosheleza. Petro akatoa mawazo akawaambia, ili tupate mbadala wa Yuda, kwanza huyo tutakayemchagua lazima awe alifatana na Yesu mpaka wakati wa kifo chake, ambaye alishuhudia mambo yaliyokuwa Yesu yanampata na aliyokuwa akifanya. Tusichukue nje ya hao. Lakini pamoja na hayo wakasema tuombe Mungu, Roho Mtakatifu aseme na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi mashauri ya kanisani, mashauri ya familia yako, mashauri ya kwenye kikundi unachokiongoza yanapotokea, unampa nafasi Roho Mtakatifu. Mungu wetu atusaidie. Mimi mara kadhaa ukiniambia kuna kitu unakwenda kukikutanisha kinachohusu kujadili jambo fulani ama usuluhishi fulani, ninapataka muda mgumu wa kumuuliza Mungu. Maana usipompa Roho Mtakatifu nafasi kwenye mashauri, unaweza ukapotosha, unaweza ukaharibu. Umeitiwa kitu kizuri utoe ushauri, lakini unatoa sivyo, unaacha umeharibu. Kanisa la kwanza lilijua ni nani anayeshikilia mashauri yote, wakasema ni lazima tumshirikishe Roho wa Mungu. Walipokuwa wakiomba, Yesu hakukawia. Roho Mtakatifu akawaambia, nitengeeni. Mungu wetu asifiwe sana. Tumshirikishe Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi kubwa katikati ya kanisa la kwanza. Tumeminya sana kanisa la leo, tumeminya sana, tunatumia akili zetu sana, tunatumia ufahamu wetu sana, tunatumia usomi wetu sana, lakini nafasi ya Mpe nafasi katika mashauri yako. Napoongea kuna mambo ambayo unaanza kurudi kuangalia, wenda uliamua ndio matokeo yaliyopo sasa. Wenda kuna mashauri uliletewa ukayaamua ndio matokeo yaliyopo sasa. Na mara kadhaa huwa tunajuta baada ya matokeo juu ya uamuzi wako, juu ya mashauri yako. Matokeo yanapokuja mabaya, matokeo yanapokuja hasi, unasikia kuumia moyoni. Mpe Bwana Roho Mtakatifu nafasi katika mashauri yako. Nafasi nyingine, Roho Mtakatifu alikuwa na mamlaka au mamlaka ya Roho Mtakatifu yaliyofanya watu wawe na nidhamu. Mungu wetu asifiwe. Nidhamu pia kutisha. Uwepo wa Roho Mtakatifu ulilifanya kanisa la kwanza liwe na nidhamu na utiishi. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3. Tutasoma michache, mingine story hiyo inaeleweka sana. Tiishi.
Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ndio.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa.
Ndio. Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje,
Wakampeleka kwenye sanda, wakiwa kwenye sanda, Ndio.
wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye, mkewe akaingia, naye hana habari hayo yaliyotokea.
Ndio. Ndio.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Ndio.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Ndio.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yako waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Ndio. Ndio.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Ndio.
Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya.
Inatosha hapo. Ni habari za Anania na Safira, mtu na mke wake, na ni washirika wa kanisa la kwanza. Wanafanya viroja vya uongo, wakasema uongo, na wakati ule ndiyo kanisa limechemka. Roho wa Mungu ameshuka kwa mitume, bado moto wa Mungu upo. Wanakwenda kuthubutu kuongea uongo. Anaulizwa wa kwanza, anasema ni vyote tumeleta. Hivi katika tulikuwa na mjadala siku moja na baadhi ya watumishi wa Mungu, tukasema dhambi ya Safira na Anania na Safira ni ule uongo. Lakini kama angelikuwa wazi Anania mara tu alipoulizwa, angesema kwa kweli mtume, tumeuza baadhi, ndio tumeziacha. Maana tunaona huu utaratibu wa kuuza vyote na kuleta huku, siku umoja huu ukiharibika, tunaweza tukakosa mahali pa kushika. Angelikufa. Amevunja mapatano, lakini amesema ukweli. Lakini kilichomwangamiza Anania pamoja na Safira ni ule kusema uongo. Ndio maana hata Petro anasema, kwa nini unasema uongo, unamwambia Roho Mtakatifu?
Imeingiliwa kanisa la kwanza. Hatufati kama kanisa la kwanza lilivyokuwa. Utisho wa kanisa la kwanza uko wapi? Roho wa Mungu anapotoka kwenye kanisa, uhai wa kanisa haupo tena. Mnaitwa Pentekoste kwa sababu Roho wa Mungu tunategemea awepo ndani yenu. Haleluya. Baba mmoja, hata kama atakutana na klipu hii, kwa sababu sijataja jina lake. Baba mmoja alizoea kuingia kanisani, anaingia na kipochi chake ameweka bia. Nikisema mama, unaweza kusema umekosea, ni baba. Na wamama mpo mnakunywa, ni walevi. Alizoea mpaka kwenye ibada na kuja na bia, akazoea kwenye kanisa fulani. Baadaye kumbe alikuwa anaangalia hivi, wanasemaka kuna roho wa Mungu anajuaga, mbona kila nikiingia na bia hawa. Sasa akaenda na kanisa hilo mpaka muda fulani akaamua ahamie kanisa lingine, akahamia kanisa la Free Pentecost kama letu. Akasali siku wiki ya kwanza, wiki ya pili mtumishi wa mahali pale akasemeshwa na Mungu. Roho wa Mungu akamwambia kuna mama wa jinsi hii sio salama, kuna kitu kwenye begi lake huwa anakuja nacho. Siku ya Jumapili iliyofuata akaingia kanisani kama kawaida yake na bia yake ipo. Wakati amemaliza akamwomba yule mama, nataka nina mazungumzo na wewe, Bwana amenisemesha kwa habari ya maisha yako, kwenye begi lako una nini? Ndipo akasema, nimefanya kazi hii muda mrefu, nilikuwa natamani nione kama Mungu anawaona. Nina bia kwenye begi langu, ninakunywa bia, nikitoka hapa nakunywa. Bwana akamwona macho hayo. Leo tunahitaji kuona kanisa la Bwana linawekwa salama. Roho wa Mungu anayekagua, Roho wa Mungu anakagua. Tumelia na wachawi makanisani, wachawi makanisani tunalia nao. Macho ya Bwana yako wapi? Ingine unaweza kusema yanatakiwa yawe kwa wachungaji. Macho ya Bwana hata kwa washirika. Tumesoma karama za Bwana hazikuzuiliwa kwa ajili ya washirika, kwa wachungaji tu. Karama za Bwana ziliachiliwa kwa washirika wote. Mungu wetu atusaidie. Mzee mmoja wa kanisa aliinuka kuloga na akawa na wajaribu mpaka washirika wa kanisani, lakini sio nyinyi wazee wa kanisa. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa mchungaji akiambiwa na waamini sana wazee wa kanisa. Kwa mfano, mtolee mfano kama Kauzeni, waambie kwamba Bwana Kauzeni analoga. Yaani utawaza sana, hivi kweli Kauzeni anaona au nyinyi mnataka mtuchonganishe na wazee wa kanisa? Akavuma sana kwamba analoga kanisani, na mahali anaporogea mahali fulani ukipita anamtokea pale. Baadaye mchungaji akaambiwa na mshirika mmoja, najua hutaamini, lakini tunataka leo uamini, njoo nyumbani saa fulani, kwa sababu kulikuwa katikati kulikuwa na makaburi, ndio alikuwa anapenda kwenda mahali pale, kulikuwa na njia inapita pale. Yule mchungaji akaenda kwa mshirika, akamwambia kaa na sisi hapa mpaka saa 2, itakapokaribia saa 3 ndio tukuruhusu uende, na upite njia ile ile. Akakaa, alipomaliza kukaa, ilipofika masaa 3 kasoro, akamwambia sasa mchungaji nenda. Wakasema atakiona na yeye labda amuogope kwa vile ni bosi wake. Alipofika karibu ya makaburi, ghafla mbele akaona kama kichuguu kinaota, kinaota ghafla, kinakuwa kinakuwa kinakuwa, akasimama akakiangalia. Wewe wachawi wana vitu vyao.
Kile kichukuu kikaisha, akatokea mzee wa kanisa kahubiri hapa, akasema, mchungaji, nilikuwa nakujaribu tu. Leo roho ya uchawi inaingia kanisani. Kanisa la Roho wa Mungu yuko wapi? Ana sehemu gani kanisani? Yesu atusaidie sana. Natamani tuwe na kanisa anapokanyaga mtu mbingu zimfahamu, Roho wa Mungu amfahamu. Haleluya. Roho Mtakatifu aliwawezesha kuwapa maono mapya. Hebu Matendo ya Mitume sura ya 20. Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi kwenye kanisa la kwanza, aliweza kuwapa maono mapya. Haleluya. Soma sura mstari wa 15. Matendo ya Mitume 20:15.
Biblia inasema tukatweka kutoka huko, na siku ya pili tukafika mahali panapokabili Kio. Siku ya tatu tukawasili Samo, tukakaa Troglio. Siku ya nne tukafika Mileto, kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akakawia katika Asia,
Ndiyo, mpaka mstari wa 20.
kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste kama ikiwezekana.
Ndiyo.
Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa.
Ndiyo.
Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 20, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu rudia mstari wa 15.
Nasema tukatweka kutoka huko, na siku ya pili tukafika mahali panapokabili Kio,
Ndiyo. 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 Ndiyo, nenda 16.
kwa sababu Paulo amekusudia kupita Efeso merikebuni, asije akakawia katika Asia, kwa maana alikuwa na haraka akitaka kuwahi Yerusalemu siku ya Pentekoste kama ikiwezekana.
Ndiyo. Ndiyo. Inatosha hapo. Ni safari za Mtume Paulo. Kianzia mwanzoni kuna maeneo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anamzuia, anamwambia usiende huko. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anampa maono yanayohusiana na uhalisia wa safari yake. Maono juu ya kanisa la kwanza, Roho Mtakatifu alipewa nafasi sana. Wakitaka kufanya jambo lolote lile, walikuwa wanangoja kuona Mungu amesema nini. Unajua, wakati najiandaa kwa ajili ya Jumapili hii, Jumatano Mungu alinisemesha kwa namna nyingine. Nilikuwa sijui kama nitasimama Jumapili. Nikaona mchungaji wangu ananiambia utasimama kuhubiri. Na ukiangalia ni tarehe 15 tu mwezi wa kwanza nimesimama. Nikajua hii ni maono sio ya kawaida haya. Kwa hiyo ile Jumatano ile, lakini nikasema kama Bwana amesema, hebu nimwambie basi nitasimama na nini. Kwa hiyo ninaposema hivi, ninasema kile Bwana ambacho alinisemesha. Nikakaa Jumatano, Jumapili, Alhamisi nikakaa. Ijumaa sijapata taarifa yoyote ile. Ijumaa nimekuja kanisani humo ofisini, Kwa ajili ya mazoezi ya kwaya. Naambiwa usemi ule ule. Ananipigia simu na namuuliza vipi utaratibu wa wiki hii? Lile neno aliyoanza nao lile lile ambalo nilisemeshwa na Mungu. Nikasema asante Bwana, nimepata maelekezo sahihi. Nipe maelekezo sahihi kwa kanisa sasa. Ninaposema habari ya Roho Mtakatifu, ni maelekezo sahihi ambayo Bwana amenipa kwa wakati. Mungu wetu asifiwe sana. Maono, walitembea na maono kanisa la kwanza, waliongozwa na Roho wa Bwana kwa hatua zao. Leo tumepoteza vitu vingine kwa sababu Bwana alitupa maono, lakini hatukuyatii. Tumeanzisha biashara bila maelekezo. Tumefanya kitu kikubwa bila maelekezo. Usipopata maelekezo ya Mungu, nikupe hatari yake. Hatari ya kuanzisha jambo kubwa bila maelekezo ya Mungu, mbeleni inaweza ikaenda vizuri, lakini litakaposhuka litakuletea aibu. Aibu utaipata kwa sababu Bwana hukumshirikisha. Yawezekana ungemuuliza Mungu angekuambia usifanye. Kuna wengine tumejenga nyumba mahali ambapo Mungu hakutaka tujenge. Kuna wengine tumeanzisha biashara, lakini Mungu hakutaka tuanzishe biashara hiyo. Na mwingine umeweka sehemu ya biashara yako, pengine Bwana ungemuuliza angekuambia usiweke hapo. Nafasi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa letu sasa tunaoishi karne hii ni ndogo sana. Mpe nafasi Roho wa Bwana katika maeneo ya yote. Kama ni biashara, mpe nafasi Roho wa Bwana. Kuna maajenti wanatumwa, maajenti wanapokuja huwezi ukawajua kama Roho wa Bwana hayumo ndani yako. Siku moja niko kazini mahali fulani, siwezi kutaja sana, nimekaa nikaona binti mmoja mdogo tu ambaye yuko chuoni, lakini amekuja kwenye mazoezi. Alipoingia akasema, nimetoka kituo fulani, lakini nimeona hapa na pengine nifanye mazoezi. Nikamwambia hapa huwa tufanye mazoezi bila barua ya mganga mkuu wa wilaya. Hakunielewa. Kipindi kidogo tu, miaka 15, 16, kikaenda siku ya kwanza, ya pili tena kaaka tena asubuhi. Kasema hii sasa ni nini? Bwana kaanza kuniambia huyu sio mtu wa kawaida. Nikasema sio mtu wa kawaida. Sasa kwanza ni mdogo, atanifanya nini? Ngoja. Nikamwambia tena, nimekwambia hapa nafasi ya mazoezi hamna, fuata utaratibu unaotakiwa. Kakazugazuga kaondoka. Siku ya tatu kakaja, nafikiri ndio kalichukua ile utatu tunaotumiaga. Kakaja sasa kamejiimarisha. Kalipofika nikamwambia hivi, hujanielewa tu. Siku mbili zote nimekuambia. Kakasema hivi, daktari, mimi nina kasoro gani kwani kwako? Kamekaa, nina kasoro gani kwako? Kakatoa, kalikuwa kamevaa nguo, kakatoa hivi maziwa nje. Nikamwambia sasa hapa nataka kupigiwa kelele hapa, nitapoteza kazi. Nikamwita mtumishi mmoja, alipoona nimeita akakarudisha. Nikamwambia sasa, nakwambia mbele ya huyu, nafasi hapa, fata utaratibu, na hata hivyo utaratibu hata kufuata sitaki tena. Ni agent toka siku ya tatu ile kuonekana. Sikumwambia hata mke wangu, maana nikimwambia naenda akawa anakuanzia kutaka kuombea kila siku. Sasa akaanza kuanza huyu baba kumbe anaingia kwenye majaribu makubwa hivi. Nikanyamaza. Leo na yeye ndio ananisikia kwenye bomba. Tuombeeni sana. Ombea sana hata mke wako, ombea sana hata mume wako. Hawasemi tu hata wamama hao. Kuna mijamaa kule ni agent ya kiume.
Maisha ya Mkristo yameshikiliwa na Roho wa Bwana. Tukikosa nguvu ya Bwana hatutaendelea mbele. Kijana, ushindi ulionao unashikiliwa na Roho wa Bwana. Huwezi ukamshinda agenti wa kiume amesimama mbele yako, agenti wa kike amesimama mbele yako, lakini nguvu ya Bwana itakuwezesha. Nataka niseme machache, muda wangu umeenda, nikupe historia. Uamsho unaandaliwa na maandalizi yake lazima Wakristo waliheshimu neno la Bwana, na pia uwe na utakaso uchukue nafasi katika kanisa. Lakini mahubiri yetu yalenge jina la Yesu. Kuna wahubiri wanahubiri mahubiri, lakini jina la Yesu halitajwi. Mahali sahihi ni mahali Yesu anapotajwa. Lakini ibada zetu ziwe huru, zisiwe na liturujia. Kifanya jambo hili, hapana, hili lilikuwa ni hivi. Wasioamini wahubiriwe Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika makanisa ambayo si ya Kipentekoste kuna vikundi vinaitwa Charismatas. Mnazijua? Ni vikundi ambavyo vinafanya jitihada ya kurejesha Roho wa Bwana katika makanisa haya. Vikundi hivyo vimepungukiwa tu, havipati mafundisho ya neno la Mungu, lakini vikundi vilivyo na bidii sana, kati ya vikundi ambavyo yawezekana vikashinda hata makanisa ya Kipentekoste ni hivyo vikundi. Wana bidii sana, wanakutana kwenye kanisa lao, hawataki kuhama, na wanachokifanya wanapiga kambi nje, wanapiga ibada zao, lakini jioni wanakutana, kama ni kwa Stephen Jacqueline, wanakutana wanaomba Mungu. Wanapokutana wao, mapungufu yaliyopo, ibada zao zimetawaliwa na pambio tu na maombi na maombezi, na wanakiamini kwamba ukiwa na Roho wa Mungu hauugui, na ukiugua wanakuwa na mashaka na wewe. Ndio mapungufu haya, lakini wanabitii sana ya kumtafuta Mungu. Hebu uwe na bidii ya kumtafuta Bwana. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuvuka hatua kwa hatua. Ajenti anayekutafuta, ajenti anayekuja kwenye biashara yako, kuna watu wanatumia watu tumaulete. Roho wa Bwana akijua, akikujulisha habari za tumaulete, hawezi kukuletea. Na akija unaweza kumwambia siko tayari. Roho wa Bwana anamsemesha, huyu sio mtu wa kawaida. Roho wa Bwana anakuongoza usiende. Mungu wetu atusaidie sana. Roho wa Bwana anakuambia ahirisha safari yako. Roho wa Bwana anakuambia watoto wako wataangamia, fanya hivi. Ukipata maelekezo ya Roho Mtakatifu na usalama. Nimalize kusema hivi. Wakati mimi naenda kufanya mtihani, inawezekana nilisema siku nyingine, nilitamani sana nisiende kufanya mtihani wa udaktari kwa sababu mbele yangu kulikuwa na semina ya mwezi mmoja ambayo ilikuwa inahusisha mimi niwe mwalimu, na nikaangalia kwenda kufanya mtihani, yawezekana nikapoteza nauli yangu, maana mtihani ni patapotea, lakini hapa hela zinaonekana kabisa za mwezi mmoja. Lakini kilichotokea sikujua, Mungu aliingilia kati. Mwenzangu daktari mwenzangu mmoja akanizunguka, sijui kama aliongea kwa lugha, kwa herufi kubwa kwa waandaji wa semina wa kutoka wizarani. Baadaye waliniambia tu bwana, ataendelea Dokta fulani. Ikaniuma sana. Iliponiuma baadaye Bwana akanisemesha, uliko kumeahirisha, nenda ukafanye mtihani. Nilienda, moyo wangu umefurahi, Siku 2, wenzangu walikaa wiki 2 wakifundishwa kwa ajili ya mtihani watakaofanya. Wao wanakuwa na kozi ya wiki 2, lakini baadaye mnatungiwa mtihani kutoka kwenye yale mliyofundishwa. Mimi nikaenda siku 2, na kwa sababu sikulipia wiki 2, nikafikia guest tu. Guest humo nikaanza kujisomea ninavyojua. Siku ya mtihani nikaingia. Mungu wetu ni mwema. Nikamaliza mtihani, nikakutana na maswali yale ambayo ningeenda kufundisha kwenye semina, ndiyo yalikuwa sehemu ya essay ambazo zilikuwa ni sehemu ya essay yangu. Najua ni essay hiyo ina marks nyingi, na ndio yalikuwa maswali ambayo ninakwenda kufundisha, ningeenda kufundisha. Kwa hiyo nilijiweka vizuri, nikaondoka nasema hivi, sikuwepo wiki 2, lakini nafasi hii ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli siku Mungu alinipa matokeo haya, alinipa nikiwa njiani kuelekea kwenye sehemu ya Kigoma. Mungu anataka tu anilipie kile nilichodhulumiwa, anilipe sasa pesa nyingine. Nimekaribia Itaga, nikapigiwa simu nikapokea, kumbe ni ya kutoka ofisi ya mkurugenzi wa Ifakara, wa chuo cha Ifakara. Ananiambia hongera sana, umefaulu, unatakiwa tutakutumia taarifa ili uje kujiunga na chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu anaweza akasimama kukusaidia jambo ambalo wewe hujui. Sikujua kama Bwana ndiyo alikuwa amepanga hivyo. Nikwambie, mwaka nilioenda mimi ndio ulikuwa mwisho kupeleka madaktari ambao hawajafaulu science. Kwa hiyo nisingeenda mwaka huo, nisingeenda kusoma. Uone hapo Mungu, mahesabu ya Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Nikakumbuka marehemu Alimasheri, na yeye wakati anaenda chuo ilikuwa bado masheria yake. Alienda kwa sifa, lakini baadaye zile sifa zikatenguliwa, wakawa walioenda ndio wakaruhusiwa wamalize. Mahesabu ya Mungu, acha mruhusu Roho wa Bwana asimame katika maisha yako. Naweza kusimama kwa miguu yako. Kuna wimbo unaomtukuza Roho wa Bwana.